Kuna kitu kimoja natamani tuzungumze kwa siku hii hapa leo, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi lakini hawafahamu kama wenza wao wana matatizo ya afya ya akili. But surprisingly enough, hata wewe mwenyewe unaweza usijue kama uko na tatizo la afya ya akili. Wataalamu wa hizi kazi wanasema kwamba tatizo la afya ya akili pengine tiba yake huenda ikawa mapenzi ama huba. Lakini pia wengine wanasema kwamba mapenzi yanaweza yakapelekea tatizo la afya ya akili. Tupo na daktari wa afya ya akili Dr. Pasco Kingeria ambaye tutazungumza naye hapa, tupe za ndani kabisa kuhusiana na swala hili hapa. Dokta, habari yako?
Salama tu, habari za saizi?
Salama, pole na majukumu.
Tunashukuru sana, asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Watu wenye matatizo ya afya ya akili wanaongezeka, wanapungua?
Wapo siku zote, ila tu wengi hawapati huduma kwa sababu hawajui kama wanaishi kwenye tatizo.
Okay.
Yeah.
Dokta, tatizo la afya ya akili imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinawatesa wengi hivi sasa, lakini vyanzo vyake viko vingi. Lakini kwa siku hii ya leo mimi nilikuwa natamani zaidi tuzungumzie sekta ya mapenzi na vile inavyopelekea tatizo la afya ya akili.
Sawa.
Bila kupoteza wakati, tuanze moja kwa moja. Mapenzi kama mapenzi yanapelekeaje tatizo la afya ya akili?
Okay, asante. Kabla sijaenda kujibu moja kwa moja, nilipenda nitoe maelezo machache kwamba tukisema afya tunasema nini na afya ya akili ni nini katika afya zote ambazo huenda watazamaji wamekuwa wakizisikia na kuzifahamu.
Okay.
Kama miili yetu inachoka, hata akili inachoka. Kama miili yetu inaugua, pia hata akili inaugua. Na Januari mpaka Disemba tutaugua mengi ya miili. Na Januari mpaka Disemba tutaugua mengi pia ya akili. Kwa hiyo ipo haja ya kuweka nguvu na jitihada katika tiba zote na sio tu kufikiria kwenye tiba ya mwili ambayo tumekuwa tukiiona hivyo, kama jinsi ulivyoniuliza swali lako kwamba wanaongezeka au wamekuwaje. Mimi nikasema wapo tu na hawajui tu wapi pa kwenda kupata tiba au jinsi walivyo kama ni sehemu ya tatizo, na huenda labda kwenye vipindi kama hivi vinaweza vikasaidia watu wengi kuzidi kupata taarifa na kuweza kujua kwamba huenda wanaishi katika tatizo na wanapaswa kwenda kusaidika.
Wanapungua. Wapo.
Sasa afya ya akili ni kitu gani? Afya ya mwili wote tunaifahamu kwa sababu tunajua mwili una maambukizi, huenda ni bakteria au huenda labda ni protozoa au ni virusi, na mwili unakuwa tena haufanyi kazi, hauko functional. Lakini afya ya akili vile vile pia kwamba tunasema ni uwezo wa mtu kutambua strength zake na weakness zake. Huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na changamoto za maisha za kila siku na bado akabaki kuwa bora na mzalishaji. Sasa changamoto katika maisha ziko sehemu kubwa mbili. Tuna changamoto ambazo tunazipata majumbani na tuna changamoto ambazo tunazipata maeneo yetu ya kazi. Hizo ndizo sehemu kubwa ambazo zinatia changamoto kwenye maisha ya binadamu wote duniani. Na ipo haja ya kuweka nguvu na jitihada ya kujifunza tunaishije nyumbani na wake zetu. Ipo haja ya kujifunza tunaishije maofisini na mabosi wetu na wafanyakazi wenzetu, lakini pia na watu ambao wanakuja kupata huduma katika maeneo yetu ya kazi. Maanake hizo sehemu mbili ndo zinaleta changamoto, na umaridadi wa mtu tunaupima katika hizo sehemu. Anakuwa mama bora, anakuwa baba bora, anakuwa shangazi bora, kutegemea na hizo sehemu mbili. Sasa uliuliza swali na leo tumekwenda kuangazia katika swala zima la kwamba mapenzi yanahusika vipi katika hii changamoto.
Kupelekea tatizo la afya ya akili.
Sasa toka zama zote, katika nyakati zote, katika historia za maisha za watu wanavyolelewa, wanavyokuwa, tumekuwa tukifundishwa na wazazi wetu, tumekuwa tukifundishwa na walezi wetu kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo tutayatazamia kuyapata katika maisha, na tukiaminishwa maisha na mambo yake na raha zake na burudani zake. Lakini ukweli ni kwamba maisha hayajawahi kutupa kile ambacho tunakitaka. Maisha hayajawahi kutuahidi chochote. Na katika kukua na kuishi huko hatukuwahi kufundishwa kwamba tutapata nini katika haya maisha. Na imepelekea watu wengi wamekuwa na fadhaa sana kwa sababu hawakuwahi kupata jibu la maisha na kitu gani. Na hata watu pia wanaingia kwenye mahusiano ya ndoa, wanaolewa na kuolewa wakitazamia pia kuna kitu watakipata katika maisha hayo. Na hali kadhalika pia hata tunaingia kwenye maeneo ya kazi, tunaajiriwa tukitazamia kuna kitu tutaweza kukipata. Sasa pale ambapo hatukipati kile ambacho tulikitazamia, ndipo kwa sehemu kubwa changamoto ya afya ya akili inaanza kuwa katika mjadala, ndipo ambapo inaanza kuwa katika mambo ambayo yanakuwa yanatokea.
Pale ambapo nashindwa kuwa bora kama baba, nashindwa kuwa bora kama mama, nashindwa kuwa bora kama baba, mjomba katika hilo eneo, ndipo ambapo changamoto yangu inaweza ikaanza kuonekana. Kwa sasa tunapokuwa tukiishi na wenzi wetu, tunapokuwa tukiishi na watu ambao ni wake zetu, waume zetu, wana fikra tofauti na sisi. Hata kama ni mume wangu, ni mke wangu, lakini ana fikra tofauti kwa sababu pia amelelewa kwenye mazingira tofauti, amerithi vitu tofauti huko alikotoka, na mazingira aliyowahi kuyapitia mpaka leo ni tofauti na mimi pia. Kwa hiyo lazima tutakuwa ni watu wawili tofauti, tumekutana mle ndani wenye mawazo tofauti. Migongano ni kitu cha kawaida, kupishana ni kitu cha kawaida, na hayo yote yanatokea. Na kwa kadri ambavyo tunashindwa kutafuta mbinu za kutatua hiyo migongano kutokana na utofauti wa hizo fikra, lazima afya zetu za akili zitakuwa zinazidi kuwa na changamoto, kwa sababu tabia zetu zinaweza zikawa hazilandani kutokana na mawazo na maoni ambayo kila mtu anakuwa anayaleta pale. Kwa hiyo hayo yote yanaweza akachangia afya ya akili kuingia dosari.
Natamani kufahamu hapo kwa zile ambazo ni couple, yani mtu na mpenzi wake, mmojawapo ana tatizo la afya ya akili, huyu mwingine atajuaje kama mwenza wangu ana tatizo la afya ya akili?
Yaani kama jinsi tunavyofanya jitihada katika tiba za mwili, ipo haja pia ya kufanya jitihada katika tiba za akili. Tiba za mwili wengi tutajua dalili nyingi na ndio maana tunaendaga. Tiba za akili tusipojua dalili tutachelewa kwenda. Na utakuja kugundua kwamba watu wengi wanaopitia changamoto ya akili wao wenyewe hawajui. Kwa wanaojua ni watu wao wanaowazunguka. Kwa wapenzi wao watafahamu kwamba kwa hii mwezi huu, kwa hii miezi kadhaa, mwenzangu nimemwona amebadilika tabia. Huenda kuna kitu kidogo tu yeye anaghadhabika. Siku hizi anakosa usingizi. Siku hizi amekosa umakini. Siku hizi hapendi kujihusisha na watu. Hapendi kwenda kwenye mikusanyiko ya watu. Hapendi kuzungumza sana na watu. Siku hizi ana tabia ya kukwepa watu. Siku hizi hapendi maongezi marefu. Nataka tu kujibu tu short and clear. Anaondoka. Siku hizi ameanza kuwa hata ufanisi wake wa kazi umepungua. Simuoni tena hapa nyumbani akiwa mwajibikaji yule ambaye tunamfahamu. Simuoni pia hata akiwa na morali ya kuwahi kazini. Siku hizi anakosa usingizi. Siku hizi hata hamu yake ya kula chakula imebadilika. Au siku hizi analala sana na ule uvivu uvivu unazidi kuongezeka sana. Kuna wakati anaongea vitu ambavyo havipo. Kuna wakati ana hisia potofu za kudhani huenda hata mimi mume wake nina nia ovu dhidi yake. Au anaweza akaa na nia akafikiri kwamba kuna majirani wana nia ovu na sisi. Mwingine anaweza akawaza pia hata hapa chumbani kwetu kuna watu wanatufuatilia, wanatuchungulia hata dirishani. Huenda hata wamefunga kamera wanatuchunguza humu ndani tunaishije. Hapa ndani si salama siku hizi kuanza kuishi. Ile njia siku hizi sio salama kupita. Mtoto wangu siku hizi nahisi kuna mambo haendi sawa sawa. Sasa hivyo vyote anaviwaza lakini havina uhalisia. Ni mtazamo wake binafsi ambao hauna kitu kinachomwaminisha kwamba ni kweli, na sisi anayetuambia hatuoni uhalisia katika hilo. Sasa hizo dalili zinaenda kuanzia mwezi, miezi 6, kadri zinazidi kwenda unamuona anazidi kuwa mtu wa kupunguza ile social life. Social life yake inazidi kupungua. Kujihusisha kwake katika jamii kunazidi kupungua. Umaridadi wake, ufanisi wake wa kazi unazidi kupungua, na mengine hayo kwa uchache.
Sawa. Tayari mtu ameshaona hizo dalili, mpenzi wangu anakosa usingizi, uchangamfu wake wa mwanzo sio sawa na sasa hivi, namrudishaje kwenye hali yake ya kawaida?
Ya, asante. Kuna mwingine anaweza akakwambia linalomsibu, na kuna mwingine anaweza asiseme linalomsibu, atakwambia kwani huoni nayo yapitia. Kwa hiyo bado kuna mmoja na kazi ya kujihusisha. Yaani una mamlaka ya kujihusisha na mke wako na mume wako hata kama hajakwambia. Sasa kuna kitu hichi. Wanawake wako very emotional sana, na wanaume kidogo wako tofauti, tunaonekana kama tuko logic sana. Tunajaribu sana kuvumilia hisia zisionekane kirahisi, ila mwanamke ni rahisi kuziona, na mwingine atahitaji tu wewe uonyeshe uko pale ku make it sure kwamba unamsustain na kumsaidia, na huenda hata hahitaji sana financials kwamba utoe pesa, just kwamba niko pamoja na mtu ambaye anafahamu na anaelewa mapito nayoyapitia, huyu ndio anayemtaka. Kwa tunatamani urafiki ule kuanzia kwenye date uzidi kukua kila siku.
Kiasi kwamba hata kama ikitokea utofauti unaweza ukagundua mapema hata kabla hajasema kwamba kila jioni nimekuwa nikiona ukirudi una hali kama hii. Ofisini huwa wanakufanya nini? Au ni nini kinaendelea? Kwa hiyo tayari hapo ushafungua milango. Utajua mwingine huenda atasema, mwingine huenda ataanza kutoka machozi, labda utamkumbatia tu kwamba sasa uko sehemu salama na vitu kama hivyo, lakini hiyo tayari itakuwa ni njia mojawapo ya kutoa therapy katika mazingira ya nyumbani.
Okay, kuna notion pia, sijui niseme hivyo au niwekaje, kwamba mtu asipokuwa sawa kiakili hata kwenye mapenzi kama kitendo hawezi kufanya vile ambavyo inatakiwa. Sijui hili limekaaje.
Kufanya mapenzi, kujihusisha katika tendo la ndoa ni mambo ambayo yanahusiana sana na utulivu wa akili. Na watu wengi ambao wanapitia changamoto na dalili kubwa za maradhi ya akili, wengine pia hata wanakosa hamu ya kufanya mapenzi kwa sababu fikra hazipo huko. Fikra ziko kwenye jambo lingine tena. Kwa hiyo mawazo yetu yanachochea hisia zetu, hisia zetu zinachochea msukumo utaotufanya tutende hicho kitu. Sasa kama hata hamuishi vizuri, mnagombana kila siku na mambo yako sawasawa, inawezekana pia hata ikazidi kupunguza ile ari na morali ya kujihusisha katika tendo. Na hata kama ukijihusisha, inawezekana usiipate ile raha ambayo unaipata kama ambapo kungekuwa kuna utulivu.
Ukiwa timamu.
Kwa hiyo uhusiano upo kwa karibu sana na bado tunatia shime sana. Pambana sana, magharibi inapofika mpatane, muelewane, malizana vizuri na siku, malizana vizuri na mpenzi wako, msiishi na vinyongo.
Dr. Pasco, mapenzi yanatibu, ni tiba ya tatizo la afya ya akili.
Ya, mapenzi ni tiba.
Kivipi?
Kwa mtu ambaye alitazamia kwamba, kwa sababu mwingine inawezekana alivyo, niliongea vitu viwili. Kuna mwingine alivyolelewa kwenye familia yake hakupata mapenzi, hakupendwa, hakufikiriwa vizuri, hakuwa akitamkiwa maneno matamu na mazuri. Mtoto wetu mzuri, tunakupenda, analetewa zawadi na vitu kama hivyo. Huyo unajua kwenye maisha yake ya ndoa inawezekana akatamani sana kupata mwenzi ambaye anampenda, kwa sababu anatamani afahamu maana ya thamani ya mapenzi na kupendwa. Kwa hiyo ile romantic life ataitaka kweli kwa nguvu. Na wengine hata wakiingia kwenye mahusiano au katika mchakato wa kuingia kwenye mahusiano, wengine unajikuta wanaingia kwenye ajali nyingi sana za kupitishwa kwenye usaliti mwingi, kwa sababu kuna sehemu analazimika kuwa king'ang'anizi lakini hapendwi.
Hatakiwi hapo.
Ila yeye sasa ndo anaona ndo hivyo, huyu ndo yani nilichowahi kukikosa chote huyu ndo naona ananipa.
Ndo amependa yenyewe ndo
Ingawa ni mbabe, ingawa ni mkatili, lakini namuelewa hivyo, sasa nitaenda wapi?
Mimi namuelewa.
Hilo ni tatizo. Na ndio maana tunasema kabla ya kuolewa na kuoana, watu wengi wanaenda kupima afya ya mwili. Mimi nawatia shime kama mtaalamu. Kabla ya kuolewa na kuoana na mtu, upime pia afya zenu za akili. Pateni yake nitaielewa, alikozaliwa kule walichompatia nitaendelea kukitoa au mimi nitakipunguza, au nitaongeza kitu ambacho alikikosa kule kwao. Au sasa hivi tunaenda kuishi pamoja. Umeona? Kwa kuna mwingine anaingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu kuna kitu anatazamia atakipata. Baada ya muda anakuja, mbona huyu jamaa hamna chochote anachonipa? Mbona huyu jamaa anasema tatizo? Anaweza akaugua akili, akili inavurugika.
Inakuwa mara mbili yake.
Inakuwa mara mbili yake kwa sababu anaona life imemchiti, amekikosa alichokuwa anakitazamia. Kwa mapenzi yanatibu. Yanatibu vizuri sana afya ya akili. Sasa inategemea umempata sasa daktari halisi au umempata mwingine ambaye kuongeza tatizo.
Bwana daktari, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nitaka uambie hapa watu ambao wanapitia hizo changamoto au wana watu wao wa karibu wanaweza wakakupata kwa njia ipi?
Asante. Ya, asante. Sisi halmashauri ya wilaya ya Arusha tuna huduma tunafanya ya afya ya akili hapa Ngaramtoni na tunapatikana Jumatatu mpaka Ijumaa. Nitaacha namba za simu ili kwamba iweze kuwa rahisi kwa sababu tunakuwa na activities nyingi za kufanya. Sio wakati wote tunaweza ukatukuta hapa, lakini ni rahisi pia kwa sababu tunafanya kufundisha kwenye taasisi, kwenye mashule, kuanzia shule za msingi, sekondari, kwa ajili ya kuwafikia, kuwafundisha haya maswala ya afya ya akili. Kama unavyofahamu, Watanzania wengi wanaishi maeneo ya vijijini na taarifa huku maeneo ya vijijini chache na watu wengi hawana hizi taarifa. Kwa hiyo tumeamua kufanya kitu kama hichi kwa ajili ya kuweza Kutengeneza kizazi cha kesho chenye utulivu mzuri wa afya ya akili. Namba zangu ni 0713 43 00 96. Karibu sana, karibu sana upate utulivu wa akili kwa ajili ya kuishi maisha haya ambayo hajawahi kutuahidi kwamba atatupatia kitu gani. Yeah, sana.
Haya bana, tunahitimisha hivyo hiki ambacho tulikuwa tumekuandalia kwa siku hii hapa leo. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, lakini nilikuwa naye Dr. Pasco Kangaria. Wewe ambaye unapitia changamoto zozote kwenye mahusiano yako ya kimapenzi, hususan tatizo la afya ya akili, unaweza ukamtafuta hapo na mkatafuta njia sahihi ya kuweza kulitatua hilo. Hii ni IAA TV. Till next time, bye.